Ufunuo au wahi ni nini?
Ujumbe wa Mwenyezi Mungu unaitwa ufunuo au wahi.
Torati ni nini?
Torati ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoteremshwa juu ya Hadhrati Musa.
Mayahudi wanafuata kitabu gani?
Taurati Agano la Kale.
Wakristo wanafuata kitabu gani?
Taurati Agano la Kale na Injili Agano Jipya.
Neno Injili maana yake ni nini?
Habari njema.
Nani aliyepewa Injili?
Hadhrati Isa alayhi wasalamu anaitwa Yesu Kristo.
Qur'an tukufu ni nini?
Qur'an tukufu ni kitabu cha sheria ya Waislamu kilichoteremshwa na Mungu na kuhifadhiwa neno kwa neno.
Nani aliyepewa Qur'an tukufu?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Qur'an tukufu hili imeteremshwa katika lugha gani?
Katika lugha ya Kiarabu.
Qur'an imeteremshwa katika lugha ya Kiarabu kwa sababu gani?
Kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha mama ya lugha zote na ni bora na nzuri kuliko zote.
Je, kujifunza lugha ya Kiarabu ni lazima?
Naam, lazima kujifunza lugha ya Kiarabu, maana tukijifunza lugha ya Kiarabu tunaweza kujua vizuri kitabu cha Mwenyezi Mungu, na tukijua vizuri kitabu cha Mwenyezi Mungu tutafanya vitendo vilivyo vizuri.
Je, juu ya hayo ipo faida nyingine ya kujifunza lugha ya Kiarabu?
Naam, inapatikana elimu nyingi inapatikana katika lugha hii kama historia ya Islamu, hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wafalme wa Kiislamu. Na zaidi ya hayo, anayejua lugha ya Kiarabu popote aendapo atapata kusema naye.